Rubaba TV.
Hebu pata picha, huu msimu wa sikukuu unapigiwa simu na kuambiwa kwamba umeshinda hata shilingi milioni 1 tu ya Kitanzania. Hebu vuta hiyo taswira na bila shaka naamini utajiona ni mtu mwenye bahati sana na utaona kwamba ni mtu ambaye una baraka hasa katika msimu wa sikukuu. Unaweza ukajikuta umesolve matatizo mengi sana. Sasa Bi Neema Mduma ambaye ni Mtanzania, ni mmoja wa Afrika wawili pekee waliochaguliwa na ruzuku ya utafiti wa kilimo kutoka Grow Further kupokea ruzuku ya dola za Kimarekani 63,000 ambayo ukibadilisha katika hela za Kitanzania ni zaidi ya milioni 150 ya Kitanzania. Sasa yeye pamoja na mshindi mwenzake wa Ghana alipokea ruzuku hiyo, na hiyo ni baada ya wazo lake la kutumia teknolojia katika kutatua matatizo ya kilimo yanayoletwa na wadudu lilivyoweza kuchaguliwa na kuibuka kidedea. Sasa Neema Mduma ni mwanasayansi wa kompyuta lakini pia ni mhadhiri wa Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela iliyopo jijini Arusha, na pia ni miongoni mwa watu wawili pekee waliochaguliwa kutoka kwa washiriki zaidi ya 700 kupata ufadhili wa wazo lake la msingi la kutumia simu za kisasa katika kutambua. Sasa wakati wa mahojiano na waandishi wa habari alibainisha kwamba wazo hilo ilimjia wakati wa kusomea ujifunzi wa mashine katika sekta ya elimu na afya. Na baada ya kuona matokeo chanya katika sekta hizo mbili, aliamua kuangazia kilimo ambapo changamoto kama vile changamoto za magonjwa na utambuzi wa wadudu zinaweza tu kutatuliwa kwa kutumia zana za kujifunza za mashine. Sasa hicho ndio kilichomsukuma hadi yeye kuja na wazo ambalo lilimfanya kuweza kuibuka mshindi. Lakini pia aliendelea kusema kwamba kufichua kuwa suluhisho hilo la kiteknolojia linalenga wakulima wadogo ili kuwasaidia kupunguza upotevu wa kifedha usio wa lazima na kuongeza uzalishaji kupitia ugunduzi wa mapema matatizo yoyote ya mazao. Kwa hiyo inampa fursa mkulima ambao akifahamu kwa mapema basi mazao katika shamba lake. Sasa Bi Neema Mduma alikuwa ametuma maombi ya ruzuku hilo tangu Januari 2023, lakini mnamo Februari aliorodheshwa kwa mchujo wa kwanza na kufikia Juni timu yake ilichaguliwa kuwasilishwa kwa wafadhili. Hii ni Rubaba TV, usiache kusubscribe lakini pia bofya makengele kuweza kupata updates na habari kama hizi.